Watu wa Homa Bay, hizo projects tano haezi fanya Governor Gladys Wanga apige kelele hivyo bwana, haezi fanya hivyo. Hai. Hizo project tano haezi fanya Governor Gladys Wanga apige kelele hivyo. Watu wa Homa Bay, kitu inaendelea pale bado mmefichwa, hamwezi ona sahi. Governor Gladys Wanga anataka kukua running mate wa William Samoei Ruto 2027. Hiyo ndo shida iko pale. Hiyo ndo maana Gladys Wanga anaita president every now and then. Kwani waulize watu wa Homa Bay, kwani Wajaluo wako Homa Bay peke yake? Wako Homa Bay peke yake? Hakuna kitu kaa hiyo. Gladys Wanga anabembeleza Ruto, anatongoza Ruto akuwe running mate wa William Samoei Ruto 2027. Hiyo ndo mazungumzo inaendelea pale Homa Bay. Hiyo ndo maana Gladys Wanga anahakikisha ya kwamba kama Ruto anakuja Homa Bay akuje na His Excellency Raila Amolo Odinga, ili Raila Amolo Odinga aendelee pia kuconvince William Samoei Ruto. Si ati mambo ya project bwana. Tumeona projects huko Kakamega zilikuwa kubwa kubwa hata kushinda hizo za Homa Bay, lakini wakati huo Wycliffe Oparanya hakuwa anapiga kelele hivyo. Lakini hii ya Homa Bay project ndogo ai, ati waterfront. Hiyo waterfront imejengwa na pesa ngapi? Hebu mtuambie imejengwa na pesa ngapi? Waterfront, fish market, state launch, stadium, governor office, eh? Mwananchi yupi anafaidika hapo directly? Kama hiyo fish market peke yake, ni mwananchi yupi? Hebu niambie, ni mwananchi yupi anafaidika kwa hizo projects directly? Governor office, hata sasa hii wewe ni mtu wa Homa Bay, utoke kwako uende pale kwa ofisi ya governor upate askari pale kwa gate, akisema uingii huwezi ingia, na sio mahali ya kuingia ovyo ovyo. Sasa wewe governor office itakusaidia na nini? Mwanzo governor anafaa akae kwa ile ofisi iko simple kabisa, kwa sababu hebu niambie, governor anakaa kwa hiyo ofisi yake kwa mwezi anakaa hapo mara ngapi? Kama unataka kujua hizo project ni za bure kabisa, hebu niambie anakaa mara ngapi kwa hiyo ofisi eh? Badala ya hospitali zijengwe pale Homa Bay, eh? Umejua mali ni maisha, mali ni afya ya mtu. Mtu kama ako na afya nzuri ndiye anaweza toka aende atafute pesa, na kama hana afya, yeye ni mgonjwa, hawezi toka, hawezi tafuta pesa, hawezi hata kidogo, atalala pale kwa kitanda na atalazwa, eh? Na sasa kama Homa Bay Hospital, Homa Bay Hospital inakaa kama kichaka, hakuna madawa, madaktari hawalipwi, alafu mnatuambia mmejenga state launch, umejenga governor office. No, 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 no. Watu wa Homa Bay amkeni, hii kelele sio ya bure. Hii kelele ni kuficha kitu, na hiyo tushajua ni nini inaendelea. Kama unataka kujua ukweli, hebu angalia ile Mokwa, ile industry ilikuwa imewekwa pale sijini, iliwekwa huko Kanyamkago, huko Suba South. Hiyo industry, hebu niambie mtu wa Homa Bay, hiyo industry inafanya kazi? Hiyo industry inafanya kazi? Ilikuwa watu wakivuna mahindi, mahindi zipelekwe pale, alafu zisiagwe na hiyo mashine, alafu unga zikuwe packed, eh? Unga zikikuwa packed, sasa wakati wa njaa zinatolewa watu wakule, lakini hayo yalienda na maji hivyo. Tukuje kwa inaitwa Nyandiwa Health Center. Hii Nyandiwa Health Center sasa hii inakaa kama kichaka, tunasikia sijui ilijengwa na nani. Sasa hii ni kichaka, eh? Na ili mjengo ikae kama ile Nyandiwa Health Center, yani ni msituni.
Kumaanisha wale ambao walikuwa wanafanya kazi pale Nyandiwa Health Sector hawakuwa wanalipwa. Hiyo ni ukweli wa mambo, hawakuwa wanalipwa. Hiyo ndo maana wakatoroka. Wakishatoroka ndio hiyo mjengo ikakuwa hivyo. Hii Nyandiwa Health Sector, tunasikia Nyandiwa Health Sector received 20 million from national government kwa hii SHA. Sasa tunataka kujua nani aliachilia hii pesa, nani aliachilia hii pesa, na tunataka kujua nani aliruhusu pesa ingie kwa account ya ile hospitali, hiyo health sector, hiyo health center hiyo. Tunataka kujua ni nani, Mtuambie kwa sababu hiyo health sector ni ya county government. Sasa mtuambie nini inaendelea. Wakenya sio wajinga, na pesa zetu hawezi tupwa tupwa hivyo, my friend, hazitatupwa tupwa hivyo. This time round enough is enough. Ile dawa ilikuwa inazungusha akili za watu, ati nikisema left nendeni left, nikisema right endeni right. Ile dawa imeisha bana, hiyo dawa iliisha, iliisha, hiyo dawa iliisha. Sasa wale wanajua ya kwamba kama kuna Raila Amolo Odinga hawezani na siasa, shauri zenu this time round, shauri zenu, tuko na nyinyi bumper to bumper. Lazima waeleze hiyo Nyandiwa Health Sector imepata pesa kivipi hiyo SHA. Mtuambie ilipata hiyo pesa aje? Mtuambie hiyo pesa Nyandiwa Health Sector ilipata aje? Watu waache kubeba wananchi wa ujinga ujinga. So watu wa Homa Bay, hiyo ndio inaendelea. Governor Gladys Wanga anataka kuwe running mate wa William Samoei Ruto 2027, lakini watu wa Homa Bay mimi siwezi wadanganya na Wajaluo wenzangu siwezi wadanganya. Hakuna mahali Ruto anaenda. Kama nyinyi mko nyuma ya Ruto, wacheni hao viongozi wa kule kule, lakini wafuasi wacheni kuimba two term. Ukiulizwa ati mbona unaimba two term, ati Kibaki si alienda two term, ati Uhuru alienda two term. My friend, tafuta reasoning nyingine, tafuta reasoning nyingine. Mimi yangu ni hayo tu, lakini ukweli tutasema, na ukweli mtaona hata hapa mbele, mtaona ukweli wa mambo. Watu waache kujilazimisha kitu yenye haiwezekani. Yes, mi kwa majina mimi naitwa William Jahome. Thank you very much wa Kenya.